Kamati ya bajeti sasa imeweka wazi kuwa bajeti ya kwanza ya Rais William Ruto ni takriban shilingi trilioni 4.
We are revising our budget upwards. We will have additional expenditure of around 200 billion at the end of the process. And this is on top of the 3.744 trillion that is now being escalated to just around 3.95 trillion Kenya shillings.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro, sababu kuu ya ongezeko hilo katika robo ya kwanza wa mwaka wa kifedha ni kulipa deni la taifa.
The reason why we are making this supplementary budget, number one, is to take care of debts, repayment, and especially interest rate repayment. From the time we read our budget in June to date, we have had to revise our interest repayment by 145 billion Kenya shillings.
Je, deni la taifa kufikia sasa likoje?
Let me quote the government data. The last one I checked in the central bank was 10.25 trillion Kenya shillings. However, I must say that that has marginally increased.
Pesa za kufanikisha bajeti hiyo zitatoka wapi?
The real committee that should handle that is finance, and we don't want to contradict the work they do in parliament.
Hatua hii inatarajiwa kuzua mjadala mkubwa nchini wakati ambapo tayari wananchi wamelalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha.
I want to assure Kenyans, by the time we are going to January, February, I am certain the cost of unga 2 kg packet will not be above 130 shillings.
Wakati huo huo, bajeti ya Wizara ya Elimu imepunguzwa kwa shilingi bilioni 3.4.
We have also been able to transfer 3.4 billion Kenya shillings from the Ministry of Education that we have added now to NGCDF so that we can continue doing much more infrastructure in regards to our JSS.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.